Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, Mr. Pimbi, mwaka huu 2022 nilipofanya mahojiano na wewe uliniambia miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri 2021 alikuwa ni Harmonize. Ulimpa sifa zote za kipekee. Nataka kujua, huu ni mwezi wa 11, tunaelekea kufunga mwaka. Tunamaliza mwaka, Mungu akitujalia tutaenda kuanza mwaka 2023. Mziki wa Harmonize wa mwaka huu 2022, wewe unautafsiri vipi na unamweka Harmonize katika level zipi? Na kwa jicho lako wewe unaona mziki wa Harmonize aliuendesha vipi au uligrow kwa namna gani kwa mwaka huu 2022, 2022?
Mziki wa Harmonize 2022 umeanguka. Huko Sinza makaburini pale. Tuishi naye.
Mziki wa Harmonize
Huko Sinza makaburini pale. Ameanguka.
2021,
2021 he did the best. Alifanya vizuri sana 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 sana. Lakini mwaka huu ameanguka. Ni ukweli ambao haupingiki.
tupe sababu ambazo unasema mziki wa Harmonize wa 2022 umeanguka. Tupe sababu zako.
Kwanza Harmonize amekuwa local artist. Unajua wakati anatoka WCB na wakati yuko WCB alikuwa ni international artist. Nowadays amekuwa local artist. Kwa sababu gani?
Ukimaanisha
Aha, very good. Ukimwangalia tangu ametoka WCB mpaka sasa, kolabo aliyo nayo kubwa ni Awilo. Na ile kolabo ya Awilo ilikuja kama zali la mentali tu.
nasikia ni Chibaba huyo.
Ni H Baba, lakini ukiachia mbali H Baba, Awilo alikuja kwa project ya movie. Hakuja kwa niaba ya Harmonize. Kwa Harmonize alimdaka Awilo akiwa kwenye project yake. Out of that project ya Attitude, niambie ni kolabo gani kubwa ya Harmonize? Hakuna. Siku hizi Harmonize amekuwa akijivunia kufanya kolabo na mtu kama Mabantu, Mario, ndo kolabo zake kubwa, naye anakaa kifua mbele anatuna. Sasa ukishaona kwa mwanamuziki ambaye yuko aliyekuwa amefika level za Harmonize, anafurahia kolabo za Mabantu na Mario, ameisha. Ukishaona mwanamuziki mkubwa kolabo za nje anazozifurahia ni kolabo za Spice Diana na Abby Cham, ameisha huyo. Abigail Cham, sio Abigail Cham yule mdada yule, ameisha. Hamna mwanamuziki tena hapo. Tumemzoea Harmonize akinafanya akina Sarkodie, Harmonize akifanya na kina Burna Boy, ndio ukubwa ule. Tulitamani kuendelea kumuona Harmonize akiendelea kwenye ule ukubwa. Sasa katoka kwenye ule ukubwa. Tuachane na huko kwenye kolabo na nini. Unaweza kusema maamuzi ya mtu. Mara ya mwisho kusikia wewe tangu mwaka umeingia Harmonize amechukua tuzo out of this country ni lini?
No, sijaona.
You see? Diamond anayo, Rayvanny anayo, tena kama mtu kama Rayvanny anazo. Ana tuzo ndani ya mwaka huu, ana tuzo zaidi ya 4 za nje ya nchi, sio ndani ya nchi, nje ya nchi. Sasa kwa mwanamuziki ambaye alikuwa amefika level ya Rayvanny, ya Harmonize, unafikia hatua unaumaliza mwaka, Afrima inakupita, zile zikomwe za Zambia kule zinakupita, unataka tuzo gani?
BT
Huwezi kufika huko. Zikomwe inakupita, Afrima inakupita, unataka yani, kwa sababu kwenye tuzo za nani za Afrima, sawa, Nandy yumo, Mario yumo, ye hayumo. Harmonize ni mwanamuziki mdogo kwa sasa
local artist.
kabisa, very local artist. Angalia hata video zake, low budget. Budget yake ni ya kawaida mno, hakuna kitu. Humuoni kama ni mtu ambaye anazidi kukua. Si unanielewa? Nguvu kubwa sana ameiwekeza kwa mwanamke. Nguvu kubwa sana anaspendi na mwanamke, anafanya vitu vikubwa na mwanamke kuliko kuspendi kwenye mziki wake. Wenzio wakina Rayvanny, wakina Diamond Platnumz, wakina Mario wanajitahidi kuinvest kwenye mziki wao. Yeye investment kubwa anaiweka kwa mwanamke kuliko kwenye mziki wake. Anguko.
Hiyo ni sababu ya ngapi?
Hiyo ni ya pili.
Nikupe nyingine.
Nipe ya tatu.
Very good. Tumezoea kumuona Hamo akiwa na wale mameneja wake kina Jembe ni Jembe na wale wenzake kina Mjerumani ule, sawa?
Na Mjerumani.
Wako wapi nowadays?
Si kamleta mpya Kajala.
Why?
Anakuwa.
Do you think Kajala anaweza kampeleka Harmonize International?
Watapambana.
Hakuna kupambana. Hakuna kupambana. Uhalisia ni kwamba hawezi. Tulimuona Hamo ambaye anafanya kazi bega kwa bega na Jembe ni Jembe. Tulimuona Hamo mwingine. Tulimuona Hamo ambaye tukasema huyu hawezi kushuka. Watu wamezoea mtu akitoka kwa Diamond Platnumz anashuka. Huyu hawezi kushuka. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wanaosema hivyo. Natengua kauli yangu. Anaporomoka, sio kushuka.
Harmonize yule.
Anaporomoka.
Konde Boy.
Ameporomoka. Makaburini Sinza pale.
Jeshi.
Hakuna kitu. Kuishne.
Hiyo ni sababu ya ngapi?
Hiyo sababu ya tatu. Ya mwisho ambayo ni ya nne. Alianzisha lebo kwa fujo, akasaini wasanii wengi, almost watano, sawa. Mpaka sasa almost miaka miwili mitatu tangu aanzishe Konde Music Worldwide. Niletee msanii wake ambaye ana mafanikio.
Ibla.
Yapi? Ibra hana mafanikio.
Mziki mzuri.
Hakuna mafanikio, sio mziki mzuri. Mafanikio ni ule mziki wako unapofika sehemu. Sawa? Mziki wako unakubalika kiasi gani?
Na wewe una benefit vipi?
Na wewe una benefit vipi na bosi wako unamuingizia vipi? Si unaelewa? Kwa pale hakuna mafanikio. Hakuna mwanamuziki aliyefika hata nusu ya Lavalava.
Konde Gang.
Tunamhesabia Lavalava ndo mwanamuziki ambaye ameshindwa kutoka WCB. Amina ameshindwa kufanya vizuri WCB. Lakini when it comes kwenye mafanikio, hakuna mwanamuziki pale Konde Gang ambaye anaweza kusogelea mafanikio ya Lavalava. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nili expect kwa sababu amekaa na Diamond Platnumz muda mrefu. Nili expect atakuwa amekopi vitu kutoka kwa Diamond Platnumz na tutaanza kuona sasa tunampata Diamond mwingine. Never ever. Mshindano wa Diamond Platnumz ni Rayvanny.
Sio Konde Boy.
Ni Rayvanny ndio mshindani. Konde Boy tunampa Mario, tunampa Mabantu, ndio size yake.
Kwa hiyo mwaka huu 2022
Anguko kubwa limemkuta Harmonize. Yuko Sinza makaburini kule anakula upepo mzuri.
utapigwa ndugu yangu
Na nani?
na jeshi.
Mimi namsemea mtu msanii ambaye ni bilionea. Ukinigusa make sure wewe ni bilionea. Namsemea Rayvanny bilionea ametoka ziki huko, ananuka hela afu uje uniguse mimi.
Sawa. Kwa mwaka huu 2022 sasa nani ambaye unamuona amefanya vizuri?
Hiyo haina kona kona nyingi. Ni Rayvanny.
Ah, ndugu yangu wewe kila muda wote Rayvanny tu.
Nihesabia msanii aliyechukua tuzo nyingi mwaka huu zaidi ya Rayvanny. Sio za nchini, nje ya nchi.
Sawa, tuache Rayvanny. Mwingine?
Umalizika lakini
Sawa, Rayvanny tuweke namba 1. Mwingine?
ni Simba.
Kwa hiyo Rayvanny namba 1.
Namba 1.
Namba 2.
Simba Chibude Chibudenga.
Namba 3.
Namba 3 Mario, haina ubishi.
Namba 4.
Mabantu.
Ndugu yangu Mbosso kazidiwa na Mabantu.
Amezidiwa bana. Wao Mabantu wanafanya vizuri.
Kwa nyimbo ngapi za Mabantu?
Hapana, Mbosso yupo tu kwenye lebo nzuri ambayo inaweza kumpush. Lakini Mabantu kwa mwaka huu amefanya vizuri kuliko Mbosso.
Sawa. Namba 5.
Namba 5 to me, anaweza nikamweka Zuchu. Yeah.
Namba 6.
Mark Voice.
Mark Voice.
Mark Voice number 6.
Namba 7.
Namba 7 Jay Melody.
Naona kama mmemuonea Jay Melody.
Hapana, sijamuonea. Ni mvivu, anastahili. Ametoa nyimbo nzuri lakini ni kavivu kakukaa kakujifikiria. Unatoa nyimbo nzuri unakaa unabunda we. Hajiamini.
Namba 8.
Kusa.
Namba 9.
Nandy.
Kwa hiyo Kusa amemzidi Nandy.
Of course. Currently kufanya vizuri.
Kusa amefanya vizuri sana kuliko Nandy.
Namba 10.
Namba 10 namtafuta Mbosso, let's put Mbosso.
Kwa hiyo Mbosso amefunga.
Mbosso amefunga namba 10 yetu.
Neno moja kwa Harmonize.
Neno moja, aache tumbaku, aache kumkumbatia yule mwanamke. Ndio neno ambalo unaweza kumwambia. Ndio vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kwenye muziki wake. Acha tumbaku, achana na yule mwanamke. Basi. Na pia akiona mambo yamebuma, yameshindikana, sisi tunamkaribisha Next Level Music, sio vibaya. Yule ni kijana,
Ainunue Next Level au mnamkaribisha ili iweje?
aje tumsaini Next Level Music. Mimi namkaribisha Harmonize. Akiona ameanguka, amefeli, sio vibaya kuja Next Level Music. Sisi tutamsaini, hatuna roho mbaya. Yule ni kijana ambaye tumepambana naye tangu tukiwa WCB. Hapa namzungumzia sana, simama nafasi ya Rayvanny sasa. Ni kijana ambaye tumempambania tangu tukiwa WCB. Hey.
Kwa hiyo mnaweza mkaendelea kumpambania.
Tunaweza kuendelea kumpambania. Tunamkaribisha Next Level Music.
Sawa, tuishie hapa. Tuishie hapa. Au unasemaje?
Ni sawa. Ni sawa.